Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete imeanzisha kliniki ya kutoa huduma kwa wagonjwa wa moyo kuanzia asubuhi hadi saa 2 usiku ili kuwapatia huduma wananchi wote wenye matatizo ya moyo kadri watakavyofika kupata matibabu. Hamisi Suleiman anaripoti.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete Dr. Richard Kisenge akizungumza na Channel 10 amesema mpango huo wa kutoa huduma mpaka saa 2 usiku utawezesha wananchi wengi wanaokwenda kupata matibabu ya moyo katika taasisi hiyo.
Anzisha kliniki mpya ambayo kliniki hii itakuwa inafanyika muda wa mchana ambao itakuwa inaanza kuanzia saa 10 mpaka saa 2 usiku, na nia ya kuanzisha kliniki hii ni kuwasaidia wagonjwa ambao wanataka kupata huduma hii ya moyo. Taasisi hii imekuwa inapata wagonjwa karibu 400 kwa kila siku, na wengi wanahitaji kupata huduma hii hawaipati kwa sababu wanakosa hiyo nafasi, kwa sababu wagonjwa ni wengi na wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumeona
Hii itatusaidia kuwaona wagonjwa na kuwapatia huduma za kibingwa wale wagonjwa ambao wanatoka makazini na wazee ambao wanashindwa kuamka asubuhi. Kwa hiyo tutaondoa tatizo la watu kuja usiku wa manane katika kliniki yetu kugombania huduma za kibingwa.
Kwenye upande wa vipimo vya moyo tutakuwa tunaendelea, kwa sababu hao wagonjwa ni wengi, saa nyingine wengine wanapewa tarehe za kuja siku nyingine. Kwa sasa hivi tutakuwa tunaendelea kupunguza huo msongamano, kufanya na vipimo kuanzia saa 11 mpaka saa 2 usiku.
Baadhi ya wagonjwa waliokuwa wakipatiwa matibabu katika kliniki hiyo ya moyo wameelezea kufurahishwa kutokana na kuongezwa muda wa kupatiwa matibabu.
Kwa ni busara kubwa sana kwa sisi wagonjwa, kwa sababu tulikuwa tunatoka nyumbani saa 9 usiku alfajiri, pengine unakaa mpaka jioni, lakini kwa sasa hivi itakuwa nzuri kama sisi hali yetu sisi wengine wazee.
Nimefurahi sana hii kliniki ilivyoambiwa ni saa tunaanza saa 10. Ni vizuri kwa sababu sisi wengine hatuwezi kuamka asubuhi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.